Mwanaume anaweza kupata PID. Na kukumbusha tu, PID ni ugonjwa ambao wanaupata wanawake. Huwa unajumuisha maambukizi yote ambayo yanaweza kuwa kwenye sehemu ya ndani ya uzazi. Kitu kibaya kuhusu PID ni kwamba ukitumia dawa yoyote ambayo ina antimicrobial nature, inaenda kuzima dalili. Kwa hiyo unajiona umepona. Baada ya wiki 3, mwezi au miezi kadhaa unarudi tena na dalili za PID. Kama ni uongo niambie. Kama hujawahi kutumia dawa ya PID alafu ukaona umekaa sawa then dalili zikarudi tena, niambie kwenye comment tuone kama si kweli. Maelezo yangu haya yote na kualika kwenye programu yangu maalum ya kukusaidia wewe kutoka kwenye shida ya PID. PID sio ugonjwa wa kutibu mara kwa mara kwa sababu sio sifa. Mwisho wa siku ishu kama za ugumba pamoja na maumivu ambayo yanaweza kuwa sugu yanaweza yakakuvaa na yakawa ni sehemu ya maisha yako. Haipo haja ya kusema PID yangu haiponi, PID yangu itapona. Hiyo PID sio yako. Tafuta msaada. Slide kwenye inbox yangu, niandikie ujumbe, nikupe msaada haraka sana. Nitakupa tiba za hospitali ambazo zitakuponya kabisa kabisa. Mubaki salama.